KUCHUKUA baraka ndani ya vita. Kuchukua maana yake ni kubeba.
Amen.
Kuchukua maana yake ni kuziteka.
Amina.
Baraka ambazo ziko ndani ya vita ni baraka ambazo shetani ameziona na anazijua kwamba atakapoziruhusu zikaja kwako kiurahisi, zitakunufaisha, zitakufanya uinuke.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sasa anapoziona huwa anainua vita.
Amina. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mungu alipowabariki wana wa Israeli, akamtokea na Musa akampa maelekezo namna ya watakavyofanikiwa.
Amina. Amen. Kabisa.
Iliinuka vita katika mji wa Sihoni.
Amen.
Mfalme wa Sihoni akaanza kupambana nao, akaanza kushindana nao, pamoja na kwamba Mungu alishawatamkia ya kwamba wavuke katika bonde na waingie katika nchi ile ya Ainoni.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Watakapofika kule watamiliki.
Amen. Yes.
Lakini mfalme wa Sihoni akainua vita ya kwamba mmebarikiwa, lakini baraka hizi hamtazipata kiwepesi, hamtazipata kiurahisi.
Amina. Kabisa. Amen. Amina.
Ni lazima mzipate kwa jasho, ni lazima mzipate kwa mapigano.
Amina. Amen. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wapigwe.
Amina.
Ziko baraka ambazo Mungu alishaziachilia kwa watu, ziko baraka ambazo Mungu alishaziachilia kwako, lakini ziko katikati ya vita, ziko katikati ya mapambano.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Inawezekana ni baraka za mafanikio, ni baraka za nyumba, ni baraka za ndoa, ni baraka za kazi, ni baraka za uchumi, lakini ziko katikati ya vita.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Ili uweze kuziteka, ili uweze kuzichukua, ni lazima upigane vita.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Asilimia kubwa ya watu wanapofika katika eneo la kupambana huwa wanachoka, huwa wanakata tamaa, huwa wanarudi nyuma.
Amen. Amen. Kabisa. Amina.
Na pale unapoona vita imekuwa ni kubwa, vita imekuja kwa kasi, ujue ndipo baraka zilipo, kwa sababu vita huja na baraka, na baraka huja na vita.
Amen. Ndio. Amen. Kabisa. Amen.
Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo leo, kama kuna vita kubwa na gumu unayoipitia kwa majira haya, ujue kuna baraka iko ndani ya hiyo vita.
Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Kinachotakiwa ni kuongeza bidii yako ya kupambana, kuongeza spidi yako kwa ajili ya maombi, kuhakikisha baraka zilizoko katika ulimwengu wa roho zinaenda kutekwa na kuchukuliwa kwenye mikono yako.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Sema amina nyingine mpaka wasikie popote walipo.
Amina.
Paulo anatuagiza ya kwamba pamoja na mko kwenye vita, lakini vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Shetani huwa ana hila nyingi na anajua milango yote ya kupitia ili aweze kukukwamisha, ili aweze kukuangusha.
Kabisa. Amen. Yes. Amina. Amina.
Akishapita kwenye hiyo milango akakukuta umelegea, lazima uanguke.
Ndio. Amen.
Ndio maana Paulo anasema uvae silaha zote za Mungu.
Kabisa. Amen. Ndio. Amen.
Ukivaa hizo silaha utaweza kuzipinga hila za shetani.
Amina. Yes. Amen.
Hata akija kwa hila za kukutendesha dhambi, ukiwa na silaha za Mungu utazipinga hizo hila.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Akija na hila za kuzuia baraka zako, ukiwa umevaa silaha za Mungu utazipinga hizo hila.
Amen. Ndio. Zote.
Kama haujavaa silaha huwezi kwenda kwenye mapigano.
Amen. Kabisa.
Sema amina yenye nguvu kabisa.
Amina.
Kila vita inahitaji silaha.
Kabisa.
Huwezi kusema wewe ni mwanavita wakati ndani yako hauna silaha yoyote.
Amen. Hazipo.
Haujui adui anayekujia yuko na silaha ya namna gani, ana uwezo gani, ana nguvu gani, ana mamlaka gani.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Ni lazima umjue ili ujue utaenda na silaha ipi.
Ndio. Amen.
Na ukishaenda na hiyo silaha, maadamu ni ya kimungu, lazima utashinda na utateka baraka katika jina la Yesu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Sema amina tena, wachawi wasikie.
Amina.
Kumbuka, ili uweze kunyakua baraka zako katika vita hiyo unayoipigana, ni muhimu uwe na mbinu sahihi za kumshinda.
Yes.
Mbinu sahihi za kumshinda.
Amen.
Ni lazima ujue, Jumapili niliongea Habari za maombi na mikao yake.
Amina. Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kuna mikao ambayo ukikaa wakati unapigana vita, shetani hawezi kufurukuta, mchawi hawezi kufurukuta.
Yes. Amen. Ni kweli kabisa.
Sema amina.
Amina.
Kuna maombi ya kulipa kisasi, kama maombi ya kifudifudi ya kugusisha kichwa chako chini.
Amen. Amina. Amen.
Ni lazima ardhi, hata kama alikulogea kwenye ardhi, lazima ardhi inatapika kilichowekwa.
Amen. Amina.
Sema amina mpaka adui yako asikie.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima uwe na mbinu za kutosha kwa ajili ya kumwendea mtesi wako, kwa sababu yeye ana mbinu zote unazozijua wewe.
Amen. Kabisa.
Na kule mbinguni yeye alikuwa ni mmojawapo, alikuwa ni mshirika.
Amen. Ndio. Kabisa. Ni kweli.
Kwa hiyo mbinu za kimbinguni anazo zote.
Amen.
Sasa sisi tukizitumia na yeye anazitumia, sisi tunamshinda kwa sababu tunatumia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kabisa. Ndio. Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Sema ameni yenye uhakika kabisa. Ndio maana hata katika vita hii ya kidunia unaweza kuona nchi na nchi zinapigana, silaha zote zinafanana, lakini kinachowazidi wengine inakuwa ni mbinu wanazozitumia.
Amina. Yes. Amen. Ndio. Amen. Yes. Kabisa.
Haleluya!
Amina.
Kwamba kombora zinafanana, lakini mbinu zinazotumika kutumia yale makombora ndio zinazoangamiza majeshi.
Amen. Amen. Ndio.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.